Kama mtu anataka apite juu, mimi siwezi kupaa, siwezi kuendesha gari kama anakimbia kimbia kama nimeiba. Si unanielewa? You have to drive safe. Okay? You have to have self discipline.
Baba, angalia bana mbele.
Naangalia, unataka niangalie pembeni alafu nisikie mtu ananikaribia wakati wa kuendesha gari. Si unanielewa? Gari unashika na steering unashika na mikono miwili. Unaona unavyocheza nayo?
Sawa,
Unaona unavyocheza nayo? Unaona unavyocheza nayo hapo kwenye bumps? Unaona jinsi ninavyoiweka? Si unanielewa? Sisi wakati kipindi tunasoma, si unanielewa? Mimi ilikuwa saa 12 uji wa saa 12 sinywi.
Sasa huyu unahusiana nini na kuendesha gari bana?
Anawaonyesha jinsi ambavyo mimi nilikuwa ni mvumilivu. Huyu hawezi akawa ananipigia maoni, anataka nipae, anataka nipae. Eh? I can't tolerate this anymore. You understand what I'm saying? You understand what I'm doing this?
Haya, sawa.
Okay, Kami?
Eh.
Family? Unakunja indicator hapo, lazima unaonyesha indicator where are you exactly going. Okay? So unaangalia watu wanaendesha magari kizembe, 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 unakunja kona namna hiyo. Unaenda. You going forward. You understand what I'm saying? You're going forward, unapanda mlima. Unakijua kilima Nyege? Sasa hiki kilima Nyege kinaweza kikashindana na hichi. Eh? Lakini kwa nini wameita kilima Nyege? Jumatano.
Baba.
Nataka ufanye research, sawa?
Eh.
Uende ukajue kile kilima Nyege kwa nini wamekiita kilima Nyege, usio kawa wanatuchezea. Kuna vitu vinaendelea pale, vitu vinaendelea pale, mambo ya kishetani.
Baba, shika mikono miwili.